Welcome. This is MUSHENEYaSports, brought to you courtesy of Roll and Tech Productions. My name is Tony Kwalanda. Stick around. I have the interview that you've not seen for like 7 or 10 years. One of Kenya's greatest veteran defenders, ako in the house. Ameanza movement. Nataka tuambie hiyo movement ni ya nini. But first of all, yeah, let me just take you straight to what is happening in Europe now. If you're expecting to see fans in your EPL games or the games that will be taking place in the United Kingdom, please forget, sahau. Now, the British Prime Minister or the UK Prime Minister is Boris Johnson, amesema no fans will be allowed in stadiums. There was that plan to allow small number of fans to watch games in stadiums or in stadia. That is not happening anymore because the cases in the UK are rising. That's the coronavirus cases. Most of you know by now that David Moyes, West Ham coach, tested positive for COVID-19 or for coronavirus. Now, amongst other staff and players, we're not being given a definite number about how many West Ham players, of course, are played victim. Now, there's a team that was supposed to play against Tottenham. That game was cancelled. That's in the Carabao Cup third round. Ilikuwa cancelled. Why? Team ya Leyton Orient, ma players wao na staff walipatikana na coronavirus. So most you know, of course, testing happens every other week. We are not even being given definite numbers of how many players or staff have tested positive. Now, this is having a ripple effect on the revenue for football teams because you can imagine in one single game, like for example, let's say Chelsea playing against Liverpool. I mean, in one sitting, that particular game, about 2-3 billion Kenya shillings out of just the revenue ile ya mashabiki wanaleta kwa stadium. That's of course why teams are saying just bring the fans in the stadium regardless of what, watavaa mask, but you know how English Premier League fans behave in stadium. So that's why Boris Johnson amesema forget, hakuna story kama hiyo itafanyika until for the next about 2 or 3 months before the situation has subsided. Now, still in football, let me take you from, of course, England, let me take you all the way to Italy. There's something that I didn't even imagine Luis Suarez could do. Najua Luis Suarez, ye hupenda kukula masikio za watu. Alikula masikio ya Giorgio Chiellini, alikula masikio ya Branislav Ivanovic, alipiga sijui nani makofi, alifanya. But now Luis Suarez has come out to be one person that steals exams. Now, he was supposed to go to Juventus, and before you go to Juventus, most of you know that Luis Suarez has a wife who has Italian ancestors, ama kuna lineage ya Italian. So anaweza patiwa passport ya Italy. But first lazima afanye mtihani. Yani, for example, kuja Kenya lazima ufanye ya Kiswahili upite. But sasa hiyo Kiswahili ya Italy, I'm being told that Luis Suarez was given an inaitwanga nini, Mama Kenya beforehand. Yani ile university ilimpatia Mwa Kenya, akamwambia Luis Suarez tutakuuliza useme tutto bene Kiitalian ndo akuja afanye mtihani. Hiyo story imelipuka. In fact, Juventus now ali cancel hiyo deal ilikuwa inafaa Luis Suarez akuje huko hivyo. So now Luis Suarez, I'm being told, might go and replace Alvaro Morata at Atletico Madrid because Morata ameenda wapi? Hiyo side ya Juventus. So na Koeman alisema, Suarez, 33 years old, I don't need you. You have no future at the Camp Nou. Now, from all these men issues, nimekuambia football, wacha niwalete warembo. Now, there are sisters, about 4 sisters who love surfing. They are the greatest in surfing. Yani ile kuteleza juu ya maji ukitumia ubao. Yani unaweka mbao juu, mnajua surfing. Wale mnaendanga coast, wale mnaendanga Mombasa, you know surfing. Now, there are 4 ladies who have shifted from surfing because during coronavirus, hawangeweza kusurf because beaches were closed. Now, these 4 athletes, these sisters, have decided now to start their own adult-rated pornographic sites with X-rated content. Kama hizi picha zinacheki, as in, of course, my director, Nevo anaziangalia. I'm sure akiziedit saa hii anaumia. But of course, I need to tell you that, during this period of coronavirus, people have come up with very innovative ways to get more money. And I can tell you, these sisters that you're seeing them, each of them has not less than a million followers on Instagram. Pia nyinyi mnifollow Instagram @KwalandaTony, maneno kama hiyo. Of course, Instagram ni place poa. Ukienda Instagram utakumbuka kwanza this week, yeah, Tony Kwalanda has been making news. Mnajua nilikuwa na make news gani? Nilipelekwa kwa Edgar Obare. So of course Instagram is good, you get more followers, you get more work, you get more business. Katambe ama namna gani? Of course, now from that point, let me bring in my guest. Anajulikana kama Awilo Longomba. Kube, kube, kube. By the way, hiyo ngoma najua walikuita, kwa nini walikuita Awilo by the way?
Kwa sababu unajua kuna ngua kiuno hiyo song. Ama kwa nini walikupatia hiyo jina?
Mara kitu ya kwanza hiyo jina nimepata na jamii ni fan wa Lingala.
So unaweza kaenda katambe katambe.
Kusikiza tu.
Ah, wewe acha.
Nafurahia sana rumba. Kwa tena nafurahia sana rumba.
Lakini kuwekea hapa mshore utakasukuma vizuri kaka.
Rumba mdogo mdogo tu.
Ah. Awilo Julius Owino, of course, is one of our greatest defenders, veteran defenders Kenya has ever had, has played for Gor Mahia. Amecheza India. Yes, one of course the top leagues in India. Has also played for the national team Harambee Stars from 2004 to 2010, I think.
2010.
Yeah, to 2010. Amefunga bao moja, amefunga defender. Wewe unaonanga defender mgani anafunga bao moja? Tuambie watu wa Arsenal. Now, karibu kwa show. Hii movement yenu imeanza, Julius, what is it about? What is it called about and why mlianzisha kwa nini hii story?
Mwanzo mimi ndo mwanzilishi. Kitu hata nikicheza kuna msukumo ilikuwa inanisukuma. Juu unakuja unapata kwa team mko 30, mnabahatika kwa wawili ama watatu kuitwa national team. Na kuna bado the best hawajaitwa.
Yes. Yes, true.
Sasa unapata the more mind ya mafans ama official ama coaches, government au fikiria wale wameachieve kwenda national team. Au naona ndo the au maybe hao ndio walikuwa wachezaji wazuri.
Wamefika.
Lakini unajua ball ni luck. Ball ni luck. Sasa nimekuja nikijiuliza kwamba kuna wale tulicheza nao ni wazuri hawakuitwa national team, lakini wanasuffer
Ni watu ni ma stakeholders wa ball.
na wanastahili
Wa recognize, wa part of the system.
kutambuliwa ya kwamba hao walikuwa ni mastaa wetu.
Yes, true. True.
Lakini huyu player Maliuka anasema nikiongea naye atanisikia. Mimi sikuwa national team. Ball si lazima ukuwe national team. Hapana, the moment umecheza hiyo ligi ya juu ya nchi, inafaa nchi irecognize ya kwamba Kwalanda alikuwa mchezaji.
Ikutambue. True.
Hasa unapata maybe functions zinatokea, unasikia ni former Harambee Stars. Kwa former Harambee Stars pia unapata kuna wale pia wamebaguliwa, face moja tu ndio inaonekana.
Yes. Inapatikana hapo mbele.
Sasa hao wengine watakuja kujulikana lini hao pia walikuwa master wa nchi.
Lini sasa.
Sasa nikakuja nikapiga picha, nikaangalia wengi wako mashinani wanaumia.
True.
Nikasema kwamba mimi ndio nimebahatika nikakuwa national team, lakini mimi nataka kufightia wale wenzetu hawakuachieve na hii ball na hawakutambulika. Sasa mimi nikaona wacha niongelelea hao. Wacha niongelelea wale tulicheza nao hawakubahatika kwenda national team.
So mnapanga nini next? Nini next mnapanga? Mtaka kutana na nani ama mmefanya nini ama nini tafanya msikike? You know, tutaka hiyo nini mnafanya?
Sasa kitu tumefanya, tumekuwa na mikutano mingi. Kwa hivyo on Saturday ni mkutano wetu wa 14th. Mpangilio yetu ya kwamba kwanza kulingana na hii mambo ya COVID imeaffect kila mtu. Kuna wale ma coaches walikuwa kwa mateam, kuna wale hawajakuwa mahali popote, kuna wale maformer walikuwa na biashara zao zimeanguka juu ya hii COVID kuanzia March mpaka saa hii.
Yeah, wameumia.
Hebu angalia vile hawa macoach ama maformer wanaumia.
Wamesafa, wamesafa. Wamesafa.
Ya pili, nashukuru sana government. Walikuja wakarecognize ya kwamba kuna Premier League the current, wakaona kwamba hawa wachezaji wanaumia, inastahili wapewe kitu.
Yes, true.
Sasa mimi nikakuja nikajiuliza kwamba kama the current government inaweza kakumbuka, na sasa sisi the former wale hawako mahali, sina maisha yao wanaumia zaidi.
Very, yes, true. It's true, definitely.
Kwa hivyo sisi ya kwamba na ofisi yangu on Saturday
Mtaka
tunataka tutamitoyoyo kuanzia saa 8 tu ma stakeholder wa nchi
yes.
wajua kwamba ma former players they retired mahali popote wako wanaumia, na ni nini kama government ama wale wadau wa mpira
Wako. Wanaumia, so wanataka. Na kina nani umeinvite? Na unajua ni poa invite kama ni governor ama ni wewe MP wa Makadara juu mko Kamtoyoyo somebody lazima mkwe ama muinvite PS wa sports somebody tu ule, lakini si tutakamkaa media.
ni muhimu. Sasa kitu tumefanya kwamba tutalika kwanza juu tuko Makadara, Jojaladwa hapo ni kwake.
Yes.
Tutafikia Senator Sakaja juu ni Nairobi, na tufikie governor bado ni Nairobi, na tufikie nini women rep wetu, na tufikie pia na nani na governor wetu Sonko.
Yes. Very good. Very good. Yes. Yes. Sonko.
Hiyo ni, au ni stakeholder wa nchi.
So lazima walete kwa hiyo story.
Lazima.
Alafu sasa in future, for example tuseme tumeshakutana, hii mkutano unanuia kufanya what as in kitu gani itakuonyesha kwamba mmeachieve kitu mlikuwa mnataka kuachieve? Kitu gani itakuwa fast fast, yani kitu gani tu moja mtajua yenyewe tumefika, tunasikikwa?
Kitu moja, lengo letu kubwa ni ya kwamba tuko na mikakati nyingi. Juu angalia kwa saizi government, kuna county government ambapo ni 47 counties. Hizi 47 counties, imagine Kwalanda, kuna maformer kwa hizo 47 counties na kuna docket ya sports.
Counties, yes.
Si lazima mimi Awilo nitoke hapa niende Murang'a niakilishe hiyo docket ya sports. Kuna wale maformer wako hapo, hizo job wapewe.
Kuna mtu. Okay.
Juu unapata kuna governor ako kwa hiyo county, lakini ni vile hajaambiwa kuna maformer hapo, the retired wako kwa hiyo county yake.
Kuna watu maform. Yes.
Unapata hii docket wanapewa wale watu si wana sport, na wale the retired wanaumia.
Very true. Very true. Very true.
Kuna shule kwa hizo government, the retired wapewe hizo shule na government, hata kama unampatia pesa kidogo, hata kama ni 20,000 monthly, afanye kazi, si ati handout hatutaki Kwalanda, hatutaki.
The place. Kuna tu clubs. Wapate allowance tu ya kwa yeye atafanya kazi. Ani passion. Very true. Hapana, hiyo of course mko na skill. Nikimalizia of course, ulikuwa umeniambia kuna registrations yu mnafanya fanya aje, there's something that's working, mmefikishana wapi sasa, mko na namba ngapi na una attain ngapi?
Yeah. Kwa saizi members tuko 329 wale tumefikia
329 countrywide, yeah? Ama
countrywide. Alafu kwa tayari kwa saizi kufikia jana wale membership wale wamelipa ni 109.
wamelipa? Yes. None. Ah, very good. Very good.
109 wale tayari wamelipa.
Kuna jina mmefikia ya kunema ya mwisho tu.
Iko the retired footballers.
Jina inaitwaje? The Retired Footballers.
Footballers.
Ah, very good.
Yeah.
The Retired Footballers.
Footballers.
We tukuite CEO ama tukuite director ama tukuite mkuu wa kitengo wa retired footballers?
Mi ni mkuu wa kitengo, lakini nimekuja nikajiweka hapo kwa treasury juu ya kwamba sitaki peni moja.
Yes. Umesema.
Juu najua hawa ma retired hawana do.
True.
Sasa mi kazi yangu kubwa ni ya kwamba tunataka tuangalie mikakati, tu partner na government, tuone vile watasaidika.
Okay.
Juu niliweka 200 membership kwa nini? Hawa watu hawana do Kwalanda.
Okay, nimalize. I know, yeah, true.
Kitu ya kwanza niliangalia. Sasa nataka ile commitment.
Yeah, okay.
Nione huyu mtu pia ndio anaona hii idea yangu ni poa, itamsaidia, lakini commitment nataka kunionyesha kwamba nataka tutembee pamoja.
Ako serious. True, true, true. Pamoja.
Chochote association inapata itamfikia. Itamfikia hata kama akiwa huko Siaya kwetu huko county.
Itamfika.
Huyu atapata. Mahali popote akiwa Mombasa ataget.
Ataget.
Hiyo ndio target yangu.
The Retired Footballers. Najua ataweka Kenya huko mwisho. This of course Julius Owino. Tunamuita yeye ndio CEO wa hiyo group. Tuseme tu hivyo sababu yeye ndo alikam na hiyo founder so of that particular group, the Retired Footballers. Kama unajua ni retired, ongea na Julius Awilo Owino, atakusaidia of course how to come up, ndo mkam up. Unajua mkija wengi pamoja, you find ways of how to find solutions for the problem that mna face. Julius, thank you so much to support. Julius, of course, atapatana na government, kina KF, kina FKF, all those, of course, will be part of this particular initiative. Asante for making time. This, of course, is the MUSHENEYaSports Tony Kwalanda, brought to you courtesy of Roll and Tech Productions. Yani ukienda tu kwa mtandao ni Roll and Tech Productions on all social media platforms. At Kwalanda on Twitter, at Kwalanda Tony on Instagram, on Facebook, Tony Kwalanda. That's, of course, where we are. Thank you for watching. Enjoy yourself.